Haya, karibu karibu sana. Sasa umekosana, umesema ulikosana mke wako last year, eh?
Tulikosana last year.
What happened?
Ni Bwana Gidi, ni story refu kidogo, siwezi nikaelezea sana.
Lazima ufupishe kwa sababu hatuna muda.
Ndio. Sasa ni tu hii mambo ya mpango wa kando,
Wololo. Ulikuwa na mpango wa kando.
sio mimi, ni yeye.
Oh, yeye ndiye alikuwa na mpango wa kando.
Mimi ni mtu mwaminifu sana, hata yeye anajua. Sasa wakati wa zamani hapo 2011, nikupeleke nyuma kidogo tu dakika moja, ndio tulijuana tukajuana hivyo. Sasa mimi nilikuwa nafanya kazi Nairobi na yeye ako huko nyumbani Siaya, alikuwa anafanya kazi. By the way, yeye ni sister. Sasa nilipata na mtoto mmoja, tukajuana, tukakubaliana tunaweza oana. Sasa harakati ya nikamwambia mimi vile naona bado tuko wadogo, afadhali achukue nafasi yake akuja apate transfer kuje tu akae huku Nairobi ili sasa tukae karibu kama bibi na bwana. Akanikubalia hivyo, lakini baadaye niliona kama ni ngumu, ni vigumu kwake. Lakini vile nilimpata na mtoto mmoja, aliniambia huyo mtoto baba yake aliwachana na yeye juu walikosana ama alitokanga tu, lakini hajui penye yako. Hata mimi nikafurahi, nikasema mtoto ni wangu tu bado, hata kama si wangu, lakini nimekupata na wewe, bado ni mdogo, atazoea tu na mimi. Sasa baadaye sasa ikakuwa tu anakasia na mimi nakaa Nairobi. Sasa mimi nilikuwa nafanya kazi, lakini sikuwa na mapato mazuri. Sasa baadaye ndio nikamwambia sasa, kama huwezi ukakuja Nairobi huku na sasa hata mimi naye akaanza kulilalia mambo ya nafasi zangu ni kidogo ya kwenda kumwona wapi nyumbani. Sasa nikamwelezea hapo hakuna shida, lakini sasa akaniweka karibu sana ati sasa aoni kama asikii vizuri juu ni kama nilikuwa nimeanza sasa kugundua gundua hakuna mpango mwingine wa kando. Juu hata huyo mtu kuna vile alikuwa amekujanga Disemba kwangu, huyo mtu akanipigia direct. Sasa hata nilishindwa alipataje namba yangu.
Alikupigia kuambia nini?
Akaniambia ati mimi ni fulani fulani, nikamwambia mimi ni Steven Oduor. Akaniambia anajua hata penye niko Kawangware na niko na bibi yake. Nikamwambia bibi yako namna gani? Bibi yako ni nani? Akanitajia jina kamili. Sasa nikashindwa, lakini baadaye nikaenda kwa bibi, lakini sikuwa na shida. Nikamuelezea, nikamuuliza, akaniambia huyo mtu ananiambia, alinielezea tu walikuwa tu wanajuana tu kutoka kitambo, lakini si ati kuna maneno mengine. Lakini baadaye nilikuja nikagundua ni ukweli, ni mpango yake wa kando.
Wololo. Hey, okay.
Sasa ilikuwa ni shida shida kidogo juu saa zingine unajua heri hata kama mpango wa kando, lakini ni siri yake. Hapa inakuanga saa zingine zaeleweka, lakini sasa ilibidi ilikuja mpaka sasa anampigia hata kama tuko na yeye, anamtumia ujumbe tuko na yeye, hata tumelala, mi nasikia tu ujumbe kwa simu yake. Na zingine unaepuka unanyamaza, lakini ilikuwa imezidi.
Yaani aliamua tu sasa ni live live, alifungua.
Sasa ilikuwa ni kitu live juu sasa hata mimi nilikuwa nimewacha hata kazi yangu ni ili niende nikae karibu na yeye ili hata yeye ajibadilike.
Na mlikuwa mmeona rasmi ama ilikuwa tu ya mapenzi ile ya
Tulioana kirasmi juu hata nilishapeleka mali kwao.
Oh, ulikuwa ushapeleka mahari. Okay, una miaka mingapi bwana Steve?
Niko na 36.
36, eh? Na mke wako?
Hata yeye ako tu hiyo 36.
36, eh? Kwa hivyo tangu mtengane bado mnaongea ama ampatani?
Sasa nilikuwa najaribu vile huko nyumbani tulikuwa tumenunua hata pahali kisehemu kadogo tukajenga na yeye kitu kama kinyumba hapo tunaweza anza kuishi ili tusilipe kodi ya nyumba. Sasa vile alikuwa mgonjwa kidogo akapelekwa referral Moi huko. Sasa nikaona kulikuwa matatizo kidogo. Mama yake na baba yake wazazi walikuja wakamchukua. Wakamchukua na vitu wakampeleka, wakaenda naye nyumbani, wakaniambia nimfuate huko nyumbani. Lakini walimchukua kimadharau juu hawangenieleza tu mambo iko namna hii namna hii. Sasa vile alimchukua nikajaribu kumpigia. Hello.
Tunakupata?
Endelea.
Nikajaribu kumpigia lakini hatukuwa tunapatana, ni kama ali call zangu sasa hazikuwa zinaingia kwa simu yake.
Haya, tulia hapo kidogo, tunampigia simu. Beryl.
Yes.
Habari asubuhi.
Nzuri.
Mimi naitwa Gidi. Naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo.
Unajua Radio Jambo eh?
Najua.
Unajua Radio Jambo?
Ndio.
Kuna jamaa ametutumia SMS hapa.
SMS ya nini?
Anasema alikukosea na angependa kukuomba msamaha. Yuko hapa kwa
Hebu tafadhali siwezi kuongea saa hizi, niko kazi.
Uko kazi eh?
Niko kazi.
Ah, okay. Si hata kama dakika moja tu.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Do.
Hey. Steve.
Yes.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Umesikia Beryl ameongea kidogo lakini amesema ako kazi hawezi ongea kwa saizi.
Si ungemwambia tu angalau dakika 5 tu hivi kando, si anaweza tu dakika 5 tu. Si umjaribu tena.
Mjaribu tena. Haya, shikilia hapo kidogo nimpigie tena.
Ama saa zingine hataki asikize direct.
Maybe kwa sababu vile ameongea ni kama hakuwa anataka kuongea. Lakini wacha nijaribu.
Naona ako na pressure. Sasa ungemwambia wewe ungependelea uongee na yeye kando kidogo, kama si asikii kama direct kwa radio.
Haya, shikilia hapo kidogo nimpigie tena.
Tusikie kama anasemaje.
Hata kama kwa kazini kuna vile.
Please enter your complete PIN number.
Acha nijaribu kupata Beryl tena kidogo, hata ingawa tayari amesema ako kazi, hawezi zungumza.
Hello.
Halo Beryl.
Yeah, mimi my issues siongei over the radio tafadhali.
Oh, okay. Kwa hivyo
I don't speak my issues over the radio. Na huyo mwanaume mwambie aachane na mimi. Sawa?
Okay, tunaheshimu hiyo Beryl.
Mwambie kenye amekueleza aachane na mimi kabisa. Ile wakati tulikuwa tuongee alikataa. Sasa sijui anataka nini.
Ah, kwa hivyo tumwambie hautaki mambo yake tena, awachane na wewe.
Sitaki mambo yake kabisa. Aachane na mimi, niendelee na maisha yangu na yeye aendelee na yake.
Okay, hiyo ndio ilikuwa muhimu. Bora ameelewa hivyo. In fact anasikia. Hebu mwambie tena ili asikie.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Okay, Bwana Steve.
Yes.
Umesikia?
Hello.
Umesikia vile Berry
Please enter the number you wish to call and then press the pound
Nimesikia.
amekata simu tena, lakini umesikia vile amesema?
key.
Anasema wakati ilikuwa muongee wewe haukuwa nataka. Kwa hivyo sasa hivi hataki mambo yako tena na pia hataki mambo yake yaongelewe hewani.
Yenyewe vile alikuwa anataka kwa wakati hiyo haingewezekana kuongeleka, lakini sasa akiona nafasi
Alikuwa anataka nini alikuwa anataka nini wakati huo?
alikuwa anataka nimfuate huko kwao, niende huko kwao tuongee, lakini vile alienda na hasira nilishuku kuna mambo mengine.
Mambo gani tena?
Sasa unajua na wazazi wake tu, unajua sasa na wazazi wake sasa walikuwa na hasira nyingine yenye hata mimi nashindwa hasira imetoka wapi. Sasa nikaonelea siwezi nikamfuatilia na mbio hivyo, nitulie, hata pia watulie, tutaongea baadaye basi. Ama hata kama nikumfuata nitamfuata baadaye. Sasa ndio nikaonelea ikae kae kitu kama hizo miezi miezi ndio nitatuongea na yeye ama niongee na wazazi, lakini hata mimi naonelea ni kama labda kuna maneno mengine yenye bado ananificha. Sasa nilikuwa nataka tuongee na yeye ndio kama niende nyumbani huko niende, lakini kama hatujaongea na yeye na niende huko nyumbani na yeye pia yuko huko, itakuwa namna gani?
Lakini umesikia sauti yake, hataki kuzungumza na tayari amesema uachane naye, na anasema wakati ulikuwa unafaa kutengeneza mambo ilipita. Kwa hivyo sijui itakuwaje sasa, sijui nikipatia na jambo nafasi ya kupatia ushauri ama itakuwa namna gani?
Sawa. Hello.
Umekubali?
Hello.
Okay, ikiwa anakusikiza sasa hivi ni mambo gani ungependa kumwambia tukimaliza? Ikiwa anakusikiza sasa hivi ungependa kumwambia nini?
Mimi? Mimi nilikuwa nataka tu nimwombe msamaha kulingana na hizo mambo hizo, najua ni matisho tu, ni vitu za dunia ziko. Ni vitu zinaweza kuwa upande zake vilikuwa hivyo, hata mimi zinaweza kuwa upande zangu, lakini wenye wameoana wanga wanasemeana na wanatengeneza mambo yao, wanaendelea na ndoa vile ilikuwa. Hata mimi nilikuwa namuomba tu kama bila huko kwao tuongee, Tusameane, turudiane, tukae kama vile tulikuwa tumekaa, tulishe watoto pamoja.
Okay.
Badala kiko huko mbali, hata mimi siwezi kajua cha inaendelea, na hata watoto siwaoni. Sasa hata kumsaidia upande ingine nashindwa. Juu sijui ni nini inaendelea.
Okay, pole sana Bwana Steve. Wacha tupatie na jambo nafasi ya kupatia ushauri eh?
Na unaweza kuongea naye baadaye saa zingine in case kama hayuko kazi ama uko kwa redio au uko kwa redio.
Oh, ungependa nifuatilie tena baadaye eh?
Ningependelea ufuatilie tena baadaye alafu utanipigia.
Okay, tutafanya hivyo usijali eh?
Okay.
Asante sana na pole sana kwa hayo masaibu ambayo unapitia. Kwa hivyo nitakuwa nafuatilia Beri labda baadaye tuweze kusaidia huyu ndugu, kwa sababu vile anazungumza anasononeka.